Ahla sana marhaban bikum ya ayuha mushahiduna ikram, naitwa Husni Swaifi kutoka Swaif Souq nikiwa na Mami Tifa, the one and only in town. Bwana, ni kweli ukihitaji kuweza kunipa kazi yako niweze kukufanyia marketing, kuweza kukufanyia masoko, lazima ulipie service charge. Yani lazima ulipie service charge, na service charge ndio itakayoniwezesha mimi kuweza kuja kufanya kazi yako. Yani ukilipia service charge ndio itaniwezesha mimi kufanya kazi yako, kwa sababu service charge nitakutengezea tangazo ambalo la kisasa. Kama ni nyumba itaonekana majirani zako wako vipi, mipaka itaonekana kwa juu, barabara mpaka kufika hapo pia inaweza kuonekana kwa urahisi sana, lakini picha itakuwa nzuri na quality kabisa, sio yenye ukungu ukungu. Vizuri zaidi kwamba nitakupa tangazo lako la voice over, na vile vile tangazo hilo nitataja namba yako tu ya simu. Halafu wewe pia ukimwambia nyumba yangu nauza, utamtumia hilo tangazo, mtu ataona na utaweza kuuza. Na ukiuza kupitia tangazo hilo ambalo nimeweka namba yako ya simu, mimi haupaswi kunipa hata shilingi 100. Yaani ile shilingi 100 haupaswi kunipa. Lakini tangazo lako nitalipost kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo kidogo alhamdulillah inafuatiliwa na ina followers wingi. Umeelewa? Sasa ikitokezea mtu kaona tangazo lako kupitia kwenye akaunti zangu zote, nikizungumzia Swaif Souq, akawa anajua kama nyumba yako, ama akaja ndani ya nyumba yako akafuatilia nyumba inasikia inauzwa, mazali hajapita Swaif Souq, hupaswi kunilipa chochote kabisa, wala sihitaji kulipwa chochote. But mteja nikikuletea mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega, nimekuletea mteja, utanipa 10% ya bei ile ambayo utakayoiuza. Kwa maana hata kama bei ikishuka, na asilimia yangu itashuka, bei ikipanda, na asilimia yangu itapanda. Halafu sina tabia ya kunipa biashara ukanambia engeza cha juu chako, sina shida hiyo. Kwa maana nikiongeza cha juu, hiyo biashara nitaipandisha thamani aliyokuwa sio thamani yake. Na kama ni thamani yake nikizidisha juu, wewe kwa nini unauza? Unauza kwa sababu unataka kuuza haraka utatue tatizo lako. Kwa maana hata nikiongeza cha juu, basi hiyo nyumba ama hiyo bidhaa itachelewa kutoka. Ndio maana nimekubaliana kukubali kuchukua asilimia. Kwa maana kama gari yako unauza milioni 15, mimi nitachukua asilimia tu ambayo tutakubaliana, basi inanitosheleza ndani ya milioni 15, wala sitouza milioni 17. Lakini kama haitoshi, service charge ambayo tutakayolipa ndugu yangu, mimi ndo nitamchukua mteja na kumpeleka sehemu husika, akapata maji ya baridi ya kunywa, akatembea kama kirafiki zaidi bila kunilipa chochote, wala sihitaji chochote kulipwa na mteja nitapompeleka site. Kwa sababu kuna watu wanafungua maduka kuanzia asubuhi mpaka jioni na hawauzi. Je, wanatakiwa nao kuja kuuliza pia walipe? Hapana. Kwa maana na mimi ni duka langu, kwa nitapompeleka mteja ni sasa na mteja ambaye amekuja kuuliza bidhaa bila kununua, kwa hapaswi kunilipa. Tumefahamiana mpaka hapo. Lakini haitoshi kwamba mitandao yangu ya kijamii ni mitandao ambayo imesajiliwa kwenye masuala ya kibusiness, kwa maana kuna account special naingiza fedha, nikiweka tu tangazo basi pale huwa na boost lile tangazo kwa gharama kubwa sana, kuanzia $100, $50, $200. Ninaweka kwa mantiki kwamba nahitaji hiyo asilimia yako, nahitaji wateja waje kwangu, nikuletee mteja nipate hiyo asilimia yako. So jambo la kwanza ni service charge. Kama hauna service charge, usinitafute ndugu yangu, nitakudanganya tu. Siji kufanya masoko ya biashara yako, yani sitii sokoni biashara yako. Dunia inakwenda na wakati sasa hivi. Dunia inakwenda na wakati. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo watu wote wanatumia kiganja. Ndio maana mitandao sasa hivi unalipia matangazo na gharama yake si ndogo. Kwa hiyo Swaif Souq tunalipia matangazo ili kupata wateja. Tumeinvest huko. Lakini licha kuinvest kwenye swala zima la kulipia matangazo kwenye mitandao, pia tumeinvest kwenye vifaa. Tuna gimbal milioni 1,500,000, kamera Mark 4 milioni 4 na something, lakini tuna drone milioni 4 na something. Piga mahesabu, ST nzima tumewekeza kwenye matangazo. Umenifahamu eh? Kama milioni 12 vimewekezwa kwenye matangazo. Kuna studio ya kutia sauti pia ina kosti kama milioni 5. Siongei kwa maana najisifu, muongee kwamba natumia investment, kwamba nimeweka pesa lengo kupata pesa. Kwa hiyo ukiwa na eneo lako unauza, ukiwa na eneo lako unauza ndugu yangu, basi jua kwamba Swaif Souq tumewekeza. Kwa hiyo usije ukaniambia, "Hey, bosi wangu hata kama hujauza basi ndo nikupe 200,000 au nikupe 300,000 kuniingizia kitu changu kwenye matangazo." Yes, unapaswa kulipa ndugu yangu. Hauwezi uza mwenyewe. Nikutakia siku njema.